من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu kama vile ambavyo ninastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Lianna taqwa, kwa sababu uchaji, wasiyatullahi lilawwalin wal akhirin, ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waliopita mwanzo huko, walioishi katika dunia hii mwanzo na wajao vile vile. Wasia wake aliowahusia Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wake ni kwamba wamche yeye, na uchaji ni kufuata maagizo ya Mola wako na kuachilia mbali makatazo aliyokukataza. Misdaqan biqauli Llahi tabaraka wa taala, kuonyesha kwamba wasia wa Allahu amewahusia viumbe wake tangu na tangu waliopita nyuma na hata watakaokuja baadaye, pale aliposema walaqad wasaina alladhina utul kitaba, kwa hakika tumewahusia wale ambao walipewa kitabu huko nyuma, min qablikum, kabla yenu nyinyi, wa iyyakum, na hata nyinyi vile vile tukawapa wasia huo, anittaqullaha, ya kwamba mumche Allah. Tukiwa tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim, leo tuingia katika sura Al-Fajri. Min maqasidi hadhihi sura, miongoni mwa makusudio ya sura hii, ardhu mashahidi al-udhma, ni kuonyesha matokeo yaliyo makubwa mno, walqudrati ilahia, na uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya sura hii aliyoeleza mwenyewe, Fil kauni, katika ulimwengu, uwezo wake alofanya. Wa ahwali nasi, na pia sura hii miongoni mwa makusudio yake imekuja kubainisha hali za binadamu. Wa bayani aqibati almuqtarin, na kubainisha bayana ya wazi ya mwisho wa wale ambao wamedanganyika na ulimwengu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wa layalin ashri wash-shaf'i wal watri. Wal fajri, Mwenyezi Mungu anasema ninaapa na muda wa alfajiri. Wa layalin ashrin, na pia ninaapa na masiku 10. Almuradu bilfajri, makusudio hasa ya kuwapiwa alfajiri hii, fajru yaumin nahri, imewapiwa ni ile alfajiri ya siku ya nahar, siku ya kuchinja, khasatan maalum, imeapiwa siku ile alfajiri watu siku ya kuchinja ile, kama alivyotamka hivyo na kutafsiri sahabiyun jalil Ali ibn Abi Talib na Ibn Abbas, naye vile vile wamekwenda hivyo, na Mujahid na vile vile wamekwenda hivyo. Walayali na ashri, na Mwenyezi Mungu anaapia masiku 10 ya mfunguo tatu ya mwanzo yale. Washafi, na Mwenyezi Mungu vile vile anaapa na kitu kinachoitwa shafi. Shafi ni nini? Shafu ni yaumun nahari, anaapa na ile siku yenyewe kabisa ya kuchinja. Walwatri, na pia vile vile anaapa na watri. Watri ni nini? Watru huwa yaumu Arafa, ni siku ya Arafa, nayo pia vile vile Mwenyezi Mungu ameiapia siku ya Arafa. Wallaili, na akauapia usiku vile vile, idha yasir, wakati unapokwenda zake. Hal fi dhalika qasamun, je, katika kiapo hichi Mwenyezi Mungu alichoapa kitaweza kuleta faida lidhi hijrin, kwa yule mtu ambaye mwenye akili yake? Viapo hivi Mwenyezi Mungu alivyoapa vinaweza vikamsaidia mu'min akaona kwamba hivi ni viapo vya Mwenyezi Mungu, alokuwa na akili yake akaona hivyo. Kwa nini Mwenyezi Mungu aviapie vitu kama hivi? Bila shaka mwenye akili yake ataona kwamba hapa pametajwa mambo makubwa mno, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaonyesha kiapo. Alam tara, mbele akasema, kwani Muhammad hujaona? Kaifa faala rabbuka biadin, jinsi ya vile alivyofanya Mola wako kuwafanyia Ad. Iram, Adi ambao hawa ni watoto wamenasibishwa Adi hawa kwa Iram. Iram ni babu yao. Dhatil imadi, ambao hawa watu walikuwa na majengo makubwa sana kabisa, tena yenye nguzo kubwa. Hatta qalu, viumbe walikuwa ni wakubwa mno, na hata majengo yao basi yalikuwa ni majengo makubwa mno, mpaka wakafika kusema na kutakabbar, man ashaddu minna quwwa, hivi nani aliyotuzidi sisi nguvu? Wa amma adu fa amma adun fastakbaru fil ardi, ama Adi wao kutokana na vile Mwenyezi Mungu alivyowaumba na zile nguvu Mwenyezi Mungu alizowapa, walitakabbar katika ulimwengu huu bighairi alhaqi, pasina haki yao kufanya hivyo. Waqalu man ashaddu minna quwwa, wakafika kusema kwamba nani atakayetushinda sisi kwa nguvu? Alam tara kaifa faala rabbuka biadin Iram Muhammad, hujaona jinsi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyofanya kwa kabila la Ad lo nasibishwa na babu yao ambaye anaitwa Iram. Iram ibnu Usin ibni Samin ibn Nuh. Dhati al-imadi, kabila hili kwa hakika majengo yao yalikuwa ni majengo ya kutisha, ni majengo makubwa mno. Allati, kabila hili ambalo lam yukhlaq mithluha, halikuumbwa kabisa mfano wao binadamu hawa fil biladi, katika miji mingine. Kwa hakika walikuwa ni binadamu wa maajabu mno. Wa Thamuda, na vile vile Thamud nao, alladhina jabu sakhara bilwad, ambao walichonga milima wakatengeneza majumba kwenye viwanja vyao. Majabali waliyachonga wakatengeneza kuwa ndo makazi yao kwenye viwanja vyao. Wa Firauna, na Muhammadi hujaona jinsi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu alifanya kwa Firauna dhil autadi, Firauna ambaye mwenye vigingi vya kuweza kuwaadhibu binadamu wenzake. Alladhina, hawa watu kwa hakika ambao taghau fil biladi, walifanya fujo kubwa katika miji, waliharibu haribu, walichafua chafua, wakafanya fujo, wakavunja sheria za Mola wao. Fa aktharu fiha alfasada, wakafanya wingi katika hiyo ardhi maharibiko, wakafanya ufisadi mwingi mno. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhabin, Mwenyezi Mungu Mola wako akawamiminia adhabu. Baada ya kufanya jeuri, basi Mwenyezi Mungu akawaondosha. Anasimulia Muhammad mambo hayo. Inna rabbaka, ujue ya kwamba hakika Mola wako aliye mlezi wako, labil mirsadi, ni mwenye kumchunga binadamu, anamwangalia binadamu vile anavyofanya, anafanya vipi. Alkalimatu maanaha, neno na maana yake. Alfajru maana yake ni asubhu, ni asubuhi. Layalin ashri, ashru Dhilhijja, haya ni masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Ashaf'u maana yake yaumun nahri, ni ile siku ya kuchinja. Walwitru, na alwitru ni yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Yasir maana yake yasiru muqbilan wa mudbiran, usiku unakwenda mbele na kurudi nyuma. Hijrun maana yake ni aqlun, ni akili. Adun, hawa ni qaumu Hudun, ni qaumu Hudin, ni watu wa Nabii Hud. Dhati al-imad maana yake sahibatu albuyuti allati, ni wenye majumba ambayo kanat turfa'u bil a'mida, majengo hayo yalikuwa yananyanyuliwa kwa nguzo. Jabu maana yake qata'u, wamekata. Dhil autadi maana yake sahibul autadi, ni mwenye vigingi, allati yuadhibu biha nnas, vigingi ambavyo anakwenda kuwaadhibu watu kwenye vigingi hivyo. Iram, neno hili ni Adun, maana yake ni Ad ibn Iram, mtoto wa Iram. Tasmiyatan lahum, wameitwa hivyo wao bismi jaddihim, kwa jina la babu yao. Almaana alijmali, maana kiujumla Mwenyezi Mungu ametaja nini kwenye aya hizi? Yaksimu subhanahu, anaapa utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu. Bilfajri, anaiapia alfajiri, wa biashri dhilhijjati, na masiku 10 ya mfungo tatu ya mwanzo yale, wa yaum nahari, na anaiapia vile vile siku ya kuchinja, wa yaumi Arafa, na pia Mwenyezi Mungu anaiapia siku ya Arafa, wa billaili, Na anauapia usiku, idha dhahaba wasara, wakati utakapoondoka usiku huo. Walillahi, na ni wajibu wake kabisa Mwenyezi Mungu, ni haki yake kuwapa, ni haki yake Mwenyezi Mungu an yaksama bima shaa, kuwapa kwa kile ambacho amekitaka mwenyewe, min makhluqatihi, katika viumbe wake, chochote anachotaka Mwenyezi Mungu anakiapia. Amma almakhluqu, ama kiumbe yeye, fala yajuzu lahu, haifai kabisa kwake, an yaksima bighairi llahi, kuapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Thumma aqaba, ikisha Mwenyezi Mungu akafuatishia ala hadhihi alaqsam, kwa viapo hivi, biqaulihi, kwa tamko lake, hal fi hadhihi alaqsam, je, hivi kwenye viapo hivi, allati aqsamtu biha, ambavyo nimeviapia mimi, qasamun muqni'u, ni viapo ambavyo vitamkinaisha, ni viapo ambavyo vinaweza kukinaisha, yaktafi bihi, atatosheka mtu, fil qasam, katika kiapo hichi, vitatosha viapo hivi, li ashabi aluqul, kwa watu wenye akili zao. Anauliza Mwenyezi Mungu hivyo, hivi viapo nilivyowapa mimi vitaweza kumkinaisha, vitaweza kumtosheleza katika kiapo, katika kuwapa yule mtu ambaye mwenye akili zake? Thumma akhadha, ikisha Mwenyezi Mungu akawa yukhawifu almushrikina, anawatahadharisha washirikina, almushrikina ahli Makkata, watu wa Makka, bidhikri qissati Adi Iram, kwa kuwatajia kisa cha kabila la Ad ibn Iram. Wa hiya Adu alula, nao ni Adi wa mwanzo kabisa, allati ahlakaha Allahu, Adi ambao Mwenyezi Mungu amewaangamiza, lamma khalafu rasulahum Hudan, wakati walipokwenda kinyume na mtume wao Hud, walipoenda kinyume wakaacha amri za Mola wao, Mwenyezi Mungu aliona hawana haja binadamu hawa kukaa duniani, akaangamiza mali. Waqad kanu atwala a'maran, na watu hawa kwa hakika walikuwa ni wenye umri mrefu na majengo makubwa mno. Wa ashaddu quwwata, na pia vile vile wa ashaddu quwwatin, na wao ni watu ambao walikuwa na nguvu sana. Wa ashadda quwwatin, na wao ni watu ambao walikuwa na nguvu min kufari Makka, kuliko hata makafiri wa Makka. Wao wakifanya jeuri, basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuadhibu kama alivyoadhibu watu wa Adi, kaumu Thamudi, wote akaondolea mbali duniani, na Firauna vile vile. Wa wajjaha alkhitaba, na Mwenyezi Mungu akaelekeza mazungumzo lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa mtume wake aliye mtukufu. Wa huwa amun, na mazungumzo hayo ni yameenea kwa kila mtu. Qailan, hali ya kusema, alam ta'lam, hivi hujajua Muhammadi? Alam ta'lam ayuha rasulu, hujajua Muhammadi, kaifa ahlaka rabbuka, namna ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Wa maliku amrik, na mwenye kumiliki amri yako wewe, aliwaangamiza Adanil ula, watu wa Ad waliopita mwanzo, wa Thamuda, na Thamudi vile vile, fama abqa, hakubakisha kitu, Mwenyezi Mungu akaondoa duniani. Wahum waladu Ad ibn Iram, nao ni watoto wa Ad, mtoto wa Iram. Lamma kadhabu rasulahum Hudan, wakati walipompinga mtume wa Hud, anjahu Allahu, alimuokoa Mwenyezi Mungu mtume huyo, waman amana ma'ahu minhum, na yule ambaye ameamini pamoja na huyo Hud miongoni mwao.
Wa ahlaka, akawaangamiza hao, birihin sarsarin atiya, kwa upepo ambao una nguvu kubwa mno kabisa, uliowachukua ukawapeleka juu 7 layalin wa thamaniyata ayamin, katika anga hiyo misiku 7 na michana 8, bado Mwenyezi Mungu anasokota juu. Fahal tara lahum min baqiya, ulipowadondosha upepo chini, je, umemuona labda kiumbe kabakia na roho yake na maumbile yake kamili? Hapana kabisa. Wa dhakara Allahu qissatahum fil Qur'ani, na Mwenyezi Mungu akataja kisa chao katika Qur'ani al-Karim, liyatabira bimasirihim, ili anatutajia Mwenyezi Mungu mambo haya ili wazingatie mafikio yao hao Ad na Thamud almu'minuna, wazingatie waumini. Aha, kumbe anapokwenda kinyume binadamu na sheria za Mwenyezi Mungu, wakati wowote anamtia mkononi mwenyewe. Wala ya'lamu, na hakuna yoyote ambaye anajua junuda rabbika, majeshi ya Mola wako akukamate namna gani, hakuna atambuaye illa hu, isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anaweza akawaletea jua, akawaletea mvua ikawa ni adhabu kwenu, au akawaletea maradhi ikawa ni adhabu kwenu, au akawaletea hata mbu ikawa ni adhabu kwenu. La ya'lamu junuda rabbika illa hu. Tayib, kwa hivyo ametaja Mwenyezi Mungu kisa chao fil Qur'ani al-Karim, ndani ya maneno yaliyo matukufu, liyatabira, ili wazingatie, bimasirihim, mashiku yao walioshikia hao qaumu Thamud na Adi almu'minuna, wazingatie waumini kwamba waliingia katika hali yake kubwa. Wafaala bithamud, na Mwenyezi Mungu akafanya kwa Thamud namna kama hiyo. Wa hum qaumu nabiyillahi Salihin, nao ni watu wa nabii wa Mwenyezi Mungu aitwaye Saleh. Kama faala biadin, kama alivyofanya kwa Ad, alivyofanya kwa Thamud, namna hiyo hiyo ameifanya kwa Ad vile vile. Min alihlaki, katika kuangamiza. Wa wasafahumullahu, na akawapa sifa Mwenyezi Mungu biannahum, kwamba wao Thamud kanu yaktauna sakhara, wao walikuwa wanachimbua kabisa mawe kutengeneza majumba yao. Wayanhituna minhu buyutahum, na anatengeneza hayo mawe majumba yao. Wa kama faala biadin wa Thamud, na kama alivyofanya Mwenyezi Mungu kwa Ad na Thamud, faala bi Fir'auna, amefanya vile vile kwa kiumbe aitwaye Firaun. Haithu ahlakahu Allahu, kwa namna alivyomwangamiza Allah, bilgharqi, kwa kumwangamiza, kumzamisha. Lamma asa Rasulallahi Musa, wakati na yeye vile vile alipokwenda kinyume na fikra ya mtume Mwenyezi Mungu Musa, alipokwenda kinyume na mawazo ya nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, Allah akaona binadamu huyu hana haja ya kubakia katika ulimwengu huu, akamzamisha baharini. Wasafahu Allahu Ta'ala, amemsifu Mwenyezi Mungu mtukufu biannahu dhul autadi, kwamba Firauna yeye alikuwa jabari, alikuwa komando, alikuwa na vigingi kabisa ya kuweza kumwadhibia binadamu mwenzake. Kana lahu autadun, yeye alikuwa na vigingi, yuadhibu annasa biha, akiwaadhibu watu kwa kupitia vigingi hivyo. Thumma akhbara Ada wa Thamuda, ikisha Mwenyezi Mungu akasimulia habari za Adi na Thamud wa Firauna na Firauna pamoja, annahum taghaw fil ardi, kwamba wao walichupa mpaka katika ulimwengu huu.
Watajawazu alqadra, na akavuka kabisa kipimo walichowekewa na Mola wao, wao wakavuka. Fi dhulmi, katika kufanya dhulma, waludwani, na kuwafanyia wadui binadamu wenzao, wa aktharu aladha, na wakafanya wingi wa maudhi katika kuwaudhi binadamu wenza wao, waljauri, na kufanya jeuri. Fa anzala alaihim, Mwenyezi Mungu akateremsha kwao nasiban min aladhabi, sehemu katika adhabu. Watawaada, na Mwenyezi Mungu akawaahidi alkuffara, makafiri wote, wa kulla man yukhalifu amrahu, na kwa kila ambaye atakwenda kinyume na amri yake, wayartakibu nahiyahu, na akayakwea akazipanda juu zile yale makatazo yake, akatekeleza akayafanya, biannahu lahu, kwamba yeye amempa ahadi huyo ambaye atayafanya makosa, ataivuka mipaka aliyowekewa na Mola wake, asiendee akaiendea, yeye amepewa ahadi kwamba Mwenyezi Mungu bil mirsadi, anamwangalia, yarsidu khalqahu fima ya'malun, anachunguza kabisa Mwenyezi Mungu viumbe wake yale ambayo wao wanayafanya. Wayujazi kullan, na baada ya kumchukua kiumbe wake atamlipa kwa kila mmoja bimaamalihi, kwa matendo yake aliyofanya, wa saihi, na juhudi yake aliyoonyesha. Yauma tu'radu alayhi alkhalaiqu, siku ambayo patadhihirishwa kwake yeye viumbe. Fayahkumu fihim biadlihi, Mwenyezi Mungu atahukumu viumbe hao kwa uadilifu kabisa, pasina kumdhulumu yoyote. Wama huwa bidhallamin lilabid, na yeye kabisa Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kumuonea, kumchukulia haki binadamu aliyekuwa yoyote kabisa, hakuwa mwenye kumdhulumu mja. Tayib, fa amma al-insanu, ama binadamu, idha mabtalahu rabbuhu, wakati atakapopewa mtihani na Mola wake, wakapewa mali, akahisi kwamba yeye kila kitu anacho, mambo yanamwendea vizuri, riziki haimtabishi, haimpigi chenga kabisa, binafsi ya binadamu mwenzake amewakomanda, wanaingia kwake kila wakati kwa sababu anacho. Anapojaribiwa binadamu akapewa mali, fa akramahu, Mwenyezi Mungu akamkirimu akampa mali, wanaamahu, na akampa neema mbalimbali miongoni mwazo za afya, mali anayo na afya anayo nzuri. Fayakulu, binadamu huyu husema rabbi akraman, Mola wangu ananipenda sana, amenikirimu sana mimi. Binadamu anapokuwa na neema anakuwa hivyo. Mola wangu ananipenda sana mimi Mola wangu kwa sababu nacho afya nayo nzuri. Hujihisi kule kupewa kwake mali ndi kwamba Mwenyezi Mungu watu wote hawapendi, yeye ndiye mwenye kumpenda zaidi na ndio mwenye kustahiki zaidi. Bas fayabghi fil ardi fasada, akafanya uharibifu sasa katika ulimwengu huu kwa kupitia mali yake. Fa amma al-insanu, ama mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, wakati anapopewa balaa, anapopewa challenge na Mola wake, anapopewa mtihani na Mola wake, fa akramahu wa naamahu, akamkirimu katika kumpa mali na kumpa afya iliyo nzuri, khalafu na akili iliyokuwa nzuri. Fayaqulu rabbi akraman, binadamu huyu husema kwamba mimi Mola wangu amenikirimu sana kabisa. Wa amma idha mabtalahu, ama pale ambapo atamjaribu, faqadara alayhi rizqahu, akamnyima baadhi ya mambo, akaikunja kunja riziki yake ikawa inamsumbua, akaibana riziki yake ikawa inampa tabu, kutwa nzima anaranda, hata shilingi 1000 haipati, inampa tabu riziki yake. Fayaqulu Basi mja huyo husema rabbi ahanan, mola wangu amendhalilisha. Matajiri wanapoona kwamba Mwenyezi Mungu amewamiminia mali, na makafiri wanapoona kwamba Mwenyezi Mungu amewachanyia mali, basi huhisi kwamba mali ile wameipata kwa akili zao na Mwenyezi Mungu anawapenda na wanastahiki kufanyiwa hivyo, ndio maana wakapewa. Ama wengine ambao hawana mali wana nyima nyima, basi huona kwamba hawa hawana akili ya kuchuma, hawa sio wajanja, hawa hawatambui mji hawa. Na mwenye kupewa hivyo akajaribiwa, pengine Mwenyezi Mungu anampima imani yake ikoje. Fayaqulu, basi husema mja, rabbi ahanan, mola wangu mimi amendhalilisha. Kama kuingia msikitini naingia nasali nafanya ibada mimi, inakuwaje halafu riski kuwa tabu, inakuwaje mambo haya? Basi bora niache eti. Anafika wakati binadamu kusema hivyo, na hata wale ambao wanaslimu wanaingia katika Uislamu wakiona mambo magumu wanarudi kule kule kwenye ukafiri. Mwenyezi Mungu anapompima mja wake, basi huona akamnyima baadhi ya mambo, husema kwamba Mola wangu mimi sasa ameniingiza katika hila kikubwa, mimi hanipendi. Akamfikiria Mwenyezi Mungu vibaya. Wa minan nasi, kuna miongoni mwa binadamu man yaabudu llaha ala harfin, wanapatikana wale ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu kimtego. Anatega mtu, yani anapoipata mali basi hupoa na kutulia katika ibada za Mwenyezi Mungu. So, khamsa salawati atakuwa yeye anazo, anaingia msikitini kwa wakati, darasa zinakuwa hazimpiti kwa sababu mambo yamekaa vizuri nyumbani. Yaabudu llaha ala harfin, anamwabudia Mwenyezi Mungu kinchancha. In asabahu khairun itma'anna bihi, inapomfika yeye kheri, ikiwa mambo anamwendea vizuri, anapoa, anatulia kwenye ibada. Wa in asabathu fitnatun, lakini anapokuja akajaribiwa na Mwenyezi Mungu akanyang'anywa mali kidogo, kuangaliwa imani yake ikoje, inqalaba ala wajhihi, anaachana kabisa na Mwenyezi Mungu, anakengeuka kwenye uso wake, anakwenda upande mwingine, anatani mtu, anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mali. Khasira dunya wal akhirah, mtu huyo ajijue kwamba yeye amekula khasara duniani na akhira. Dhalika huwa alkhusranu almubin, tena kula khasara akhira ni kula khasara kuliko kuwa wazi kabisa. Basi binadamu anapojaribiwa na Mola wake akanyima baadhi ya riski, Mwenyezi Mungu riski yake akawa anaikunja kunja, anaibana bana kabisa. Fayaqulu rabbi ahanan, husema Mola wangu mimi hajaniona kabisa, anawapa wengine tu, si hatupendi, anandhalilisha mie. Na wakati mwingine kama utatembea pani humo, Mwenyezi Mungu mmekwenda wiki nzima hamjapata hata samaki mmoja. Siku ya kuja kumpata anawapa Mwenyezi Mungu samaki mdogo, basi samaki huyu anatolewa kwenye nyavu na kutupiliwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kamata mwenyewe. Maana samaki wote waliokuweko baharini hujawaona, unatupa samaki huu, achukua mwenyewe. Anatupiwa kabisa Mwenyezi Mungu na kupelekewa matusi makubwa makubwa kabisa. Fayaqulu rabbi ahanan, anasema mtu Mola wangu mimi hanipendi, amendhalilisha kabisa, sionekaniki binadamu mimi, sionekaniki mzuri mbele ya binadamu mwenzangu. Kila mtu bana anaendesha motukari bana, kila mtu anakula vizuri, ana nyumba nzuri, iwe mimi tu, na hali ya kuwa pengine hata mwingine asali bana, mimi naingia msikitini kila wakati ninasali bana, mambo gani haya? Anastaki mtu kabisa kumstaki Mola wake aliye mtukufu. Wallahi nadhim. Tayib, kalla, hapana, hivyo mnavyofikiria sivyo ilivyo kabisa, kwa sababu wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkalichukie jambo kumbe ndani yake lina khairi kubwa mno. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda ukapenda mali ukapenda jambo hali ya kuwa kumbe mali hiyo itakuingiza katika pahala pabaya. Sasa Mwenyezi Mungu Anajua masalih alibadi, matengeneo maslahi ya waja, anawakadiria anavyoona yeye mwenyewe, wala hajadiliwi, haulizwi. Yeye ndiye mwenye kujua eti wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, yeye mwenyewe ndo anajua na nyinyi hamjui kabisa. Kalla, hivyo mnavyofikiria kwamba Mwenyezi Mungu anawadhalilisha kwa sababu riziki anaibana, sivyo kabisa. Bal la, lakini nyinyi matajiri, la tukrimuna alyatim, bal lakini nyinyi matajiri mlokuwa na mali, anapokunyang'anyeni Mwenyezi Mungu mtukufu mnayasema haya, la tukrimuna alyatim, hamkirimu na kuifanyia haki yake mali hiyo, angalau kwa mtoto aliyatima, angalau basi. Bal la tukrimuna alyatim, lakini nyinyi katika mali hiyo mliopewa na Mwenyezi Mungu mtukufu, hata angalau ihsani ya kumfanyia mtoto yatima hamuna kabisa, huku mnakula mnaleta malalamiko namna kama hiyo. Wala tahaduna, wala nyinyi hamujihimizi na kuwahimiza wezenu ambao waliokuwa na kitu juu ya jambo gani? Ala taami lmiskin, juu ya kumlisha maskini wa Mungu, riski na mpatabu, tonge ya kuingiza kwenye mdomo wake inamtesa, hata huyu hamuwezi mukamwangalia. Watakuluna turatha, na nyinyi munakula mirathi ya mali ya mafungu ya wanawake na watoto wadogo wasiojiweza, akla lamma, tena kula kuliko kuwa kukubwa mno. Tayib, ayahsabuna annama, hivi wanadhania wale ambao ya kwamba numidduhum bihi min mali, tunaowaongezea katika mali, wa banin, na wale ambao tunaongezea watoto zaidi na mali nyingi wakawa nazo, nusari'u lahum fil khairati, wanahisi kwamba sisi ndo tunawapeleka kwenye kheri zaidi. Akijiona kwamba yeye amemiliki mali anazo, ndo anahisi kwamba yeye ndo anapelekwa kwenye kheri zaidi na Mwenyezi Mungu. Hapana, mambo sivyo yalivyo, bal yawezekana wale ambao mafukara lakini wakasimama kwenye ibada, waumini hawa ndo bora zaidi kuliko hata wenye mali zao wakiwa wameachana na Mwenyezi Mungu. Bal la yash'urun, lakini wenye kujihisi hivyo hawafahamu mambo, wanahisi kwamba wao ndo wameenjoy, wao ndo walioini hapa duniani, wanaendesha magari mazuri, wanahisi kwamba wao ndo wamependwa zaidi. Kumbe sivyo mambo yalivyo. Watuhibbuna almala, na binadamu mnapenda mali, hubban jamma, tena mapenzi yaliyo makubwa mno. Almaana alijmali, maana kiujumla, Mwenyezi Mungu anasema katika hizi, mwenye kutafsiri anaweka makusudio ya Mwenyezi Mungu kwenye aya hizi, amekusudia nini hasa? Inna man kana lahu rabbun, hakika yule ambaye yeye amehisi anaye Mola mlezi, bilmirsadi, Mola huyu anamchunguza vile ambavyo anafanya yeye. Min alwajibi, kana min alwajibi, imekuwa ni lazima kwake yeye, imekuwa ni wajibu alaihi kwake yeye, an yas'a, kukimbilia zaidi mtu huyu ambaye anajua kwamba mimi Mola wangu kila wakati ananiangalia, nitaswali vipi, nitakuwa na khushu'i namna gani mimi nitakuwa ninaizingatia swala kwa namna gani, na Mwenyezi Mungu ananiangalia, nitafanyaje mimi, nitafaulu vipi katika mtihani huu, nitaitekeleza vipi ibada hii, nitachunga vile ambavyo Mtume amenielekeza au nitapoteza? Mawazo yatakuwa hapa au yatakuwa kwengine. Mwenyezi Mungu akiwa mtu anajua hivyo, alaihi an yas'a, ni juu yake kufanya juhudi, lima yus'iduhu, Kwa ajili yale ambayo yanamfurahisha, fi aqibati amrihi, mwisho wa jambo lake afanye juhudi kwa yale ambayo yataweza kumsaidia yeye na kumfurahisha mwisho wa jambo lake, mwisho wa pumzi zake, atakaposimamishwa mbele ya Mola wake akimbilie kwenye mambo hayo. Wala yaktathir, wala asifanye wingi, biajilatihi, kufanyia wingi kwa kile kitu ambacho cha haraka, akafanyia fujo na kufanya wingi kabisa madhambi hapa duniani. Walakinna linsana, lakini kawaida binadamu, ingawa ashaambiwa yule ambaye anajua kwamba Mwenyezi Mungu anamwangalia, afanye bidii ya mambo yatakayoweza kumsaidia mwisho wa kufa, asifanye mzigo mzito wa madhambi hapa duniani. Walakinna linsana, lakini mwanadamu, qad istahwatuhu alajila, huenda akachukuliwa na vitu vya haraka, huenda ikamchukua dunia. Faakasa al-amra, akakwenda kinyume, akaliendea kinyume kabisa jambo hilo la kuona kwamba la kuweza kutanguliza zaidi na kufanya wingi zaidi yale ambayo atamsaidia kesho, akaenda kinyume kabisa. Fahtamma bidunya, akatia umuhimu zaidi katika maisha ya kidunia, wa bihudhudhihi minha, na zile hadhi zake, yale mambo yake yaliyokuwemo ndani ya ulimwengu huu. Fa idha mtahanahu Allahu, basi atakapojaribiwa huyo binadamu na Mwenyezi Mungu, binni'mati, kwa kumpa neema mbalimbali, wasi'ati rizqi, na kumtanulia riziki zake, wakramahu bilmali, na akamkirimu Mwenyezi Mungu kumpa mali, liyashkura ne'mata, ili ashukuru neema alizopewa na Mola wake. Qala, hufika wakati akasema binadamu, Rabbi, Mola wangu aliye mlezi wangu, faddalani wa akramani, amentukuza mimi kuliko wengine na akanikirimu sana kabisa kwa sababu ninastahiki. Hujiona hivyo binadamu, wengine wote akaona kwamba hawa hawastahiki hawa. Wa idha ibtalahu, lakini binadamu huyo huyo atakapomfanyia mtihani Allah subhanahu wa ta'ala bilfaqri, kwa kumpa ufakiri, kwamba yeye alikuwa na pesa halafu Mwenyezi Mungu akazichukua pesa hizo kidogo kidogo, akawa sasa na yeye anatangatanga kuliko wengine, na wengine hufika wakati wakajinyonga kwa sababu mali imemtoka. Wa tadyiqi rizqi, na riziki ikabanwa banwa, Mwenyezi Mungu akaikunja. Liyasbira, ameikunja riziki ili asubiri, anamwangalia tu atafanyaje, anamwangalia atasema nini. Fayuakhiru fayujar, ili asubiri apate kulipwa. Anakunyima Mwenyezi Mungu mali, anakubania Mwenyezi Mungu riziki, anakupa kidogo ili usubiri, halafu apate kukulipa kutokana na subra yako. Qala, basi binadamu huu husema rabbi ahanan wa adhallani, rabbi ahanani wa adhallani, Mola wangu ameniporomosha kabisa na amenidhalilisha mpaka nafika kuomba namna hii. Anafika kusema hivyo mtu, mtihani gani huu, balaa gani hili? Anafika kustaki, mara anakwenda kwa washirikina. Sasa mimi duka langu wateja hawaji, naomba unitengezee kitu cha kuweza kuniletea mimi wateja. Mwingine anaweka gereji yake, magari yote kwa hakika aje kwenye gereji yangu hii. Gereji inakuwa haiondoki kabisa gari, kila siku inaingia gari nyingine pale. Basi hufika mtu kusema rabbi ahanani wa adhallani, Mola wangu amendhalilisha mimi na akaniporomosha kabisa. Faradda Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu akamrudi mtu kwa aina kama hii, hadha zama, madai haya, biqaulihi, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu, Aliposema laisa likrama, haikuwa kukirimiwa mtu, wal ihanati, na kudogoshwa chini kabisa, fi khudlani, ni kwa sababu ya mtu kudhalilishwa na udhalili wake, watakhalli anhu, na akaachana naye kabisa, kwamba labda Mwenyezi Mungu ameachana na mja huyo, amempa unyonge, hampendi kabisa. Haikuwa hivyo. Kana hadha, limekuwa jambo hili fi ma'radi dhammillahi, imekuwa ni katika kujitokeza katika kumsema vibaya Mwenyezi Mungu mtukufu. Laisa likrama, haikuwa kule kukirimiwa mtu, wal ihanati, na kudhalilishwa, fi kathrati lmali, kwa sababu ya wingi wa mali, kwamba wewe umetukuzwa kwa sababu ya kupewa mali nyingi, na yule ambaye amedhalilishwa mnyonge kabisa, ndo kwamba Mwenyezi Mungu hampendi kabisa. Waqillati, na kuwa chache mali hiyo, wasiati rizqi wadhiqihi, na kuwa riski iliyokuwa pana kabisa na kubanwa kwake. Wa innama likramu, kwa hakika kutukuzwa kunapatikana kwenye njia hii, fi tawfiqi labdi, kutukuzwa kunapatikana katika mtu kupewa sapota, mja kupewa sapota, litaati rabbihi, ya kuweza kumtii Mola wake. Ama hapo jihisi kwamba wewe umetukuzwa na Mola wako kuliko yule ambaye amepewa mali. Walihanatu fi khudlanihi, na kudhalilishwa katika kudogoshwa kwake. Watakhalli anhu, na kudhalilishwa kuko katika kudhalilishwa na Allahu tabaraka wa taala. Watakhalli anhu, na kule kuachana naye Mwenyezi Mungu huyo, basi huko pia ndiko kudhalilishwa kuliko kuwa kukubwa kabisa. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, Mtume anaambiwa wala usije mkamkubali ukamtii yule ambaye tumemghafilisha kutokana na mazungumzo yetu hanayo. Wattaba hawahu wa kana amruhu furuta, na akafuata matamanio yake, halafu mambo yake yakawa ni ovyo kabisa. Usimkubali, usimtii huyu. Tayib, kana hadha, jambo hili limekuwa fi mu'ridi dhimmillahi, limekuwa katika kuorodhesha lawama za Mwenyezi Mungu, liaqwali lisani, kwa hizi kauli za binadamu ambazo wanazitoa. Thumma aqaba bidhammi af'alihi, ikisha Mwenyezi Mungu amefuatishia kwa kuvisema vibaya vitendo vyake binadamu huyo, mukhatiban iyahu, hali ya kumzungumza binadamu huyo, qailan, hali ya kusema, likulli man yasna'u hadha, kwa kila mwenye kufanya vitendo vya namna hii. Likulli man yasnau hadha sani, kwa kila mwenye kufanya vitendo hivi, almadhmumu, vyenye kulaumiwa. Kalla, sivyo kabisa wanavyofikiria. Inna lakum af'alan, hakika nyinyi binadamu hamjijui tu, lakini muna nyinyi af'alan, vitendo, hiya sharrun, vitendo hivyo ni vibaya zaidi, min aqwalikum, kuliko hata maneno yenu. Vitendo vyenu ni vina hatari zaidi kuliko hata maneno mnaotamka. Vitendo vyenu vimekuwa ni vikubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Walihadha, na kwa sababu hii ndiyo maana al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasema, innakum, hakika nyinyi, latamaluna a'mala, munafanya matendo binadamu, hiya adaqu, matendo hayo yako mbali kabisa, yamejificha, fi ayunikum, kwenye macho yenu mnayahisi kwamba ni mepesi. Wa in kunna lana'udduha, sisi wakati wetu tulikuwa tunazingatia matendo hayo, minal mubiqati, ni katika matendo ambayo yanamwangamiza mtu, lakini nyinyi mnayaona kwamba ni mepesi. Basi inna lakum af'alan, hakika nyinyi muna vitendo, Mnafanya vitendo hiya sharru min aqwalikum, ni vitendo hivyo vibaya mno kuliko hata maneno yenu. Innakum, hakika nyinyi, in ukrimtum, iwapo mutakirimiwa, bilghina, kupewa utajiri, kukirimiwa utajiri, la tuadduna fihi alhuquqa, hamtekelezi katika utajiri huo haki alwajiba, haki zilizokuwa za lazima, min ikrami lyatimi, katika jambo la kuweza kumkirimu mtoto aliyeyatima, walihsani ilaihi, na hata kumfanyia wema kabisa, jambo hilo hamwezi kulifanya. Kwa hivyo vitendo vyenu ni vikubwa zaidi kuliko hata maneno yenu mnayoyasema. Wala yahuddu, na wala hahimizi, ba'dukum ba'da, baadhi yenu kuwahimiza wengine, ala it'ami almiskin, jua kuwalisha maskini. Waqad dhahabtum ila ab'ada, na kwa hakika mmekwenda kwenye jambo lilokuwa mbali zaidi, min dhalika, kuliko hilo, min hubbil mali, katika jambo la kupenda mali, mmekwenda mbali zaidi kuliko hata hilo jambo la kuweza kumkirimu yatima, mmekwenda mbali zaidi, au kuliko hata hilo jambo la kusema kwamba rabbi ahanan, mmekwenda mbali zaidi katika jambo la kuipenda mali. Haithu, kwa vipi? Kwa sababu ya namna hii ambayo tajmaunahu, mnaikusanya mali hiyo, min halalin wa haramin, kuanzia halali yake mali hiyo na haramu yake mali hiyo. Watakuluna nasiban nisai, na munakula mafungu ya wanawake. Wanawake wanapoondoka waume zao duniani wakaacha mali kuwaachia watoto wao na wake zao, basi kwa hakika wanawake hao hamuwapi kabisa sehemu yao ya mirathi, mnakula. Hana haki eti yeye kaolewa tu hapa, anatoka kwao huko, yeye ni mgeni hapa, inakuwaje mambo? Sisi tunataka kuuza nyumba, sisi tunataka kuuza gari sisi. Bal nyumba nyingine, wallahi ladhim, nyumba za mayatima zinaingizwa danguro, wanafanya uchafu wa zinaa mule. Na wajomba wale watoto, pengine labda kaka yao amefariki, basi kila mmoja ana ufunguo wake, anaingia kwa muda anaotaka na binti wa watu mle ndani kwenye nyumba ya mayatima. Fatakuluna nasiba nisai, munakula mafungu ya wanawake waliowekewa mirathi maalum na Mwenyezi Mungu mtukufu, rubu ya mali wapewe wanawake hao, nyinyi mnazila mali hizo. Wala tafali, na pia mali za watoto wadogo, min almirathi, katika mirathi walioachiwa na baba yao, nyinyi mnaila mali mirathi hiyo, mnaichukua kuwafanyia mambo ambayo hayahusiki. Wala taqrabu mala alyatim, na wala msikurubie mali yatima illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki yake, labda kwamba yatima huu bado yuko mtoto mdogo, unaikuza mali hiyo mpaka afikie utu uzima. Tayib, watajmaunahu, mali hiyo ya mirathi mnaichukua na kuikesem na kuibandika ila nasibikum, kwenye fungu lenu, kwamba wao hawana haki. Mtoto anakuwa anachukizia baba yake, amemwacha hahehohe, hana lake jambo, anateseka tu katika ulimwengu huu. Mtoto mdogo aliyeyatima hana la kufanya kabisa. Fatakuluna nasiba nisai, mnakula mafungu ya wanawake. Mwanamke akiona kwamba mumewe ashafariki, ni kwamba yeye anakuwa hana haki kabisa. Wala tfali, na mnakula mali za watoto wadogo, min almirathi, katika mirathi. Watajmaunahu, na mali hiyo mnaikusanya, ila nasibikum, kuipeleka kwenye fungu lenu. Watuhibuna, na pia vile vile mnapenda sana jamaa almali, kukusanya mali, ala ayi wajhin, kwa njia yoyote ile, njia yoyote ile kabisa, hata kama ya wizi, ya ujambazi, yoyote ile, mnapenda sana kabisa binadamu kukusanya mali, ili mradi uwe na mali tu. Hubban shadidan, tena mapenzi yaliyo makubwa. Anaweka mtu Mabilisi ndani wa kuweza kumlindia mali. Mwingine anaweka chuma ulete, nenda sehemu fulani huko ukaniletee mali, ili mradi kwa hakika tuhibuna almala, tuhibuna jamaa almali, mnapenda kukusanya mali, ala wajhi, ala ayi wajhin kana, kwa upande wote utakaokuwa. Hata kama kuuza ulevi, basi mtu yuko tayari. Hata kama kutafuta grupu la vijana wakawa anafanya liwat, akawa anapokea pesa mbalimbali nje, yuko tayari mtu. Hubban shadidan, mapenzi makubwa kabisa, anapenda mtu kukusanya mali. Hata lau kana bihurmani ashabi ahli alhuquqi, hata kama itakuwa ni kuwanyima watu wenye haki huquqahum, kuwanyima haki zao, mnapenda mali kabisa. Ala alabdi, ni juu yake mja an yasbira, ala alabdi an yasbira, ni juu yake mja kusubiri ala mtihani llahi lahu, juu ya mtihani wa Mwenyezi Mungu kwake, bilfaqri, kwa sababu ya kumfa ufakiri, wadhiqi fi rizqi, na pia kumbania katika riski. Wala yadhunnu, wala asiyekadhania kwamba yeye riski zake zinanyima, kwamba yeye amepewa ufakiri, asiyekadhania anna dhalika, kwamba jambo hilo la kupewa ufakiri na unyonge, ihanatun lahu, ni kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu, amemdhalilisha. Asifikirie hivyo. Insha Allahu taala tutafika kwenye namba aya nambari 20, tutakuja kuendelea nambari 21 biidhnillahi taala katika darsa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye zaidi.